Kwa jina naitwa Chumu Abdalla Abdalla, mzaliwa wa Kisiwa Panza, wilaya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba. Nilikimbiza mwenge mwaka 1988 nikiwa kijana bado. Leo unaniona nimeshautambua. Mwenge huu ulikuwa na ujumbe rasmi tuliopewa, yaani nchi yetu tayari ilikuwa ina mwelekeo wa kuvamiwa na janga la ukimwi, ikawa ni ujumbe ni mwenge wa mwanzo kutoa ujumbe jinsi wananchi waishi maisha ya furaha na upendo kwa kujilinda na ukimwi. Ujumbe mmoja ilikuwa tayari sera ya kupanda mti na kata mti, tukatoa maelekezo kwa wananchi kila sehemu ya Tanzania. Zilipokelewa jumbe hizo na kazi ikafanikiwa kutokana na kujilinda na ukimwi, pia kukata miti. Utaona sehemu nyingi zilikuwa na jangwa, lakini baada ya kupita mwenge wetu wa mwaka 88 tulipotembea tukaona kwamba miti tayari imeshaandaliwa na imenawirika. Nyinyi wenyewe mashahidi mkipita hali ya Tanzania ilivyo na miti ilivyopandwa. Sasa ile dhana ya kuwa kwamba wakimbiza mwenge wakimaliza wanakufa, kwamba kuna matatizo, mtu anakufa kwa ajali tu, mtu hakimbizi mwenge huko anakufa. Ingalikuwa anakufa, mimi nipo hapa. Wengi wenu waandishi wa habari ilikuwa hamjazaliwa. Kweli si kweli? Kwa hivyo dhana hii potofu iondoshwe, mjue kwa kukimbiza mwenge ni njia moja ya kuhamasisha nchi yetu, wananchi wanatakiwa waende hivi, na tunu hii iko Tanzania tu peke yake. Hamuoni jambo zuri sana? Wakutia wazee kama Mzee Chumu anakimbiza mwenge leo yupo, mjukuu wangu kitukuu pia atafuata nyayo zangu. Nawapa hadhari vijana, dunia imevamiwa na kasumba za kila aina. Kama vijana mwelewe wajibu wenu kwamba hii nchi ni yenu, ikifanikiwa ni mafanikio yenu, ikiharibika mmeharibikiwa. Hapa tulipofikia, nguvu zinataka ziongezwe ili Tanzania iishi kama walivyoagiza wazee wetu. Kwa hayo machache, sitaki poteze muda, lakini bado vijana ndio tunaotegemewa kwenye taifa hili. Taifa lisilokuwa na vijana linasambaratika.
Mwenge oye!
Oye!
Tuendelee kuielimisha jamii kwamba ziko imani potofu ambazo wengi wangependa kuzihusianisha na tunu hii ya taifa ya mbio za Mwenge wa Uhuru, ambazo imani hizo ambazo kwa kweli hazijengi umoja wetu wa kitaifa na kuendeleza haya matunda mema ambayo yaliasisiwa na waasisi wa Tanzania, waasisi wa nchi yetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mwasisi wa mapinduzi ya Zanzibar, mzee wetu Karume. Sasa kama kweli hawa wakimbiza mwenge hawaishi muda mrefu, nadhani mmeshuhudia hapa kuna wazee wetu watoka mwaka 1988 na wako wengine ambao wanaishi mpaka sasa ambao walikimbiza mwenge. Tuna mfano mzuri aliyepandisha mwenge kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, mzee wetu Nyirenda, yuko mpaka leo. Kwa hiyo hizo ni imani tu potofu, na labda ni kwa wale wachache ambao hawatakii mema tunu hii iendelee kudumu katika taifa hili. Na nimesema hapa matunda ya Mwenge wa Uhuru ni mengi sana, muungano wetu, Azimio la Arusha, lakini ukombozi wa bara la Afrika na mambo mengine mengi sana. Nimeona tukikimbiza mbio za Mwenge wa Uhuru, hawa wakimbiza mwenge wanafanya kazi kubwa sana ya kuchochea maendeleo kwenye jamii, lakini kubaini maovu, rushwa, matumizi mabaya ya fedha na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuenzi mbio za Mwenge wa Uhuru kwenye taifa letu kama chombo muhimu na chombo pekee kwanza cha kutuunganisha Watanzania kwenye muungano, lakini kikiwa kimebeba dhana mbalimbali ambayo inapeleka taifa letu kwenye maendeleo endelevu, na hasa kuwakumbusha vijana wajibu wao ndani ya taifa hili.